Watanuka watu kutokea ndani ya chama wakisema Tundu Lissu aachiwe huru. Wangapi wanapenda taifa letu? Wow. Wangapi wanafurahishwa na kila kinachoendelea kwenye taifa letu? Wanaofurahishwa. Ngoja nimshukuru Mungu alafu nikwambie ujumbe wa kinabii. Funika macho yako. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Ukizungumza wewe, tunakuwa na ujasiri wa kuzungumza. Usipozungumza tuwezi kuzungumza. Mimi kama mtumishi wako nazungumza haya sio kwa sababu ya mapenzi yangu, kwa sababu umeniagiza nizungumze. Na kwa kuwa umeniagiza, sipaswi kuogopa chochote ambacho kitatokea baada ya hapa, kwa sababu ujasiri wangu mimi upo kwako wewe unilindaye. So kwa sababu ni Mungu ambaye unatupenda na unanipa vya kuzungumza, basi niko tayari kuzungumza kila ambacho umenipa kwa utukufu wa jina lako. Amen. Sikiliza sasa. Katika watu ambao wamebeba mzigo sana juu ya taifa, mimi ni mmojawapo. Na sisemi haya kujionyesha kwa mtu yeyote kwa sababu haina haja au haina maana yoyote. Nasema hapa kwa kutia wivu na wewe kwamba kama raia wa Tanzania unajua ukweli kila kinachoendelea kwenye nchi hii, cha haki na cha hila, unajua, si ndio? So kwa sababu unajua kuna watu ambao Mungu amewapanda kwenye kila taifa kwa ajili ya kuzungumzia mambo fulani fulani, si ndio? Na hiyo kufundisha hapa kwamba kazi ya nabii kubwa sio kulinda mtu mmoja mmoja. Kazi ya nabii ni kutoa ujumbe aidha kwa taifa, kwenye kikundi cha watu au kwa mtu, lakini sio issue ndogo ndogo kwamba nabii naomba uniombee, nabii naomba. Mungu anakupa nini cha kusema unasema, si ndio? Si ndio? So mimi kama nabii nikiona kuna vitu haviendi vizuri kwenye nchi yangu, na jukumu la kwenda mbele za Mungu kuuliza, Mungu unasema nini juu ya kinachoendelea? Kuna wakati mwingine naona kama tumefika mwisho, maumivu ni makali, unaona kuna vitu haviendi, alafu kuna giza liko hapo mbele watu hawaoni. So unajaribu kwenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu, haya mambo yanaenda hivi mpaka lini? Na usiponisemesha na kwama nitaongea nini kama nabii wako? Kwa watu wanataka kusikia unasema nini. So kwa sababu Mungu amesema kwenye Amos kwamba hafanyi jambo lolote mpaka amewafunulia watumishi wake siri zake, hasa manabii. So ni jukumu langu kwenda kuuliza, jukumu langu mimi, si ndio? So kama ambavyo kuna usalama wa taifa, wanatakiwa wahakikishe nchi inakuwa safi, inakuwa salama, ni kazi yao. Na mimi katika ulimwengu wa roho nina jukumu la kuangalia rohoni nini shida, nini cha kufanya, nini kipo mbele, nianze kutuma salamu, jamani zuieni haya. Ndio kazi ya nabii. So moja ya majukumu yangu mimi ni kuhakikisha nchi yangu inakuwa salama, na kama kuna mambo yanatokea ni kualert mapema ili wajizuilie na hayo yanayoendelea, si ndio? Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, mambo yanaendelea kama kawaida na sisi hatuna shida nayo yanayoendelea. Yule ambaye Mungu anataka awe atakuwa, hamna shida. Yule ambaye ataingia kwa hila, anataka kuingia kwa hila, sio shida, ataingia, sio shida. Lakini mimi nataka nikwambie, wakati namuomba Mungu juu ya mwaka huu wa uchaguzi, hasa kipindi hiki ambacho kuna watu najua kabisa wanaonewa, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, wamekandamizwa kwa sababu watu wanaotumia silaha na kila kitu. Mungu akawa ananifundisha vitu vingi sana. Kuna muda Mungu alinifundisha kitu mpaka kaogopa, akaniambia laiti kama watu wangu wangekuwa na ufahamu mkubwa wa namna ambavyo mimi nafanya kazi na watu, wasingekuwa watu kulalamika, wangekuja sirini kuongea na mimi. So mimi napeleka hoja mbele za Mungu. Mungu ananiambia si kwamba sioni au si kwamba sisikii, lakini mmekuwa wachache mno mnaokuja kwangu kuniomba. Wengine wote wameshakuja kulalamika peke yao. So kila mtu anatupia lawama tu viongozi, anatupia lawama serikali, anatupia lawama, hata kama tuwalaumu mpaka kesho, kwa sababu ndani mwao hawana hofu ya Mungu, wataendelea kufanya. Do you think mtu mwenye hila ataacha kufanya hila kwa sababu anaandika mtandaoni? Hawezi kuacha kufanya hila. Mtu anayetaka nafasi yake na anataka kuilinda kwa hila, wewe kwa kuandika mtandaoni nadhani ataacha? Hata waandike madudu yake haisaidii, ila kuna ambaye anaamua kwa haki, na wewe akiamua kuamua, hata kama umejificha chumbani kule kule uliko, anakuja anaongea na wewe peke yako, si ndio? So katika watu ambao Mungu amenipa mzigo sana kuwabeba kipindi hiki ni Tundu Lissu. Mimi sio Chadema, mimi sio CCM, sijawahi kuwa na chama chochote, sina kadi ya chama chochote, sina historia inayoonyesha kwamba mimi nishawahi kuwa mwanachama wa huku, sijawahi. Lakini katika jukumu ambalo Mungu amenipa ni Tundu Lissu. Na mtashangaa kwamba tumeanza kubeba Tundu Lissu miaka mingi. Imagine kuanzia 2017 tunabeba Tundu Lissu kwenye maombi. Hapa ni pashahidi hapa, kina mama mchungaji na baba mchungaji wanakumbuka hapa. 2000 na ngapi? Na 17. Mungu alitupa jukumu la kumbeba Tundu Lissu kwenye maombi, tunamuombea. Kabla ya risasi Mungu alisema na mimi tukamuombea. Baada ya risasi tukamuombea, kuna kipindi tukaacha.
Kwa Mungu amenipa jukumu la kumuombea hapa katikati kwa vya kutosha. Can you imagine? Juzi akanipa agizo nisafiri. Nimetoka Bangala mpaka Singida. Can you imagine? Nikaenda Singida kule nikafanya maombi kwa ajili yake tu. Kwenda kuambia na kushirikisha kwamba mambo ya rohoni hayafanywi mitandaoni. Yanafanywa kwa roho, yani unafanya kwa roho. Sio lazima nimtukane Mama Samia au kiongozi fulani ili ajue kama nimechukia. No, mimi nikikaa rohoni huku nikiomba. Kuna watu kazi yao ni kusema, au ni wanasiasa, acha waseme. Wewe ni Mkristo, si ndio? Wewe ni mwanasiasa? Wewe ni nani? Mkristo. Kama ni mwanasiasa ni huko nje, huko ndani wewe ni wa Mungu. Unalalamikiaga wapi? Wapi ambapo unalalamikia? So nikamuuliza Mungu, Mungu, kuhusu huyu mtu huoni anayoendelea? Mungu, mbona kama Watanzania wamefika mwisho, wanataka utokee na utokei? Mbona ulioniambia hata mimi mwenyewe nikasema, na nyinyi mnakumbuka aliwaambia kwamba kabla mwezi wa 7 kuna kitu kitatendeka. Si niliwaambia hapa? Nikamwambia kuna kwenye ibara kuna kifungu kinasema hivi na hivi na hivi atakifanya. Mbona Mungu umeniambia uongo kama Yeremia analalamika umenihadaa? Mungu akaniambia hapana, sijakwambia uongo mwanangu. Ila watu wamekaza mioyo yao, wamekuwa wakaidi kwenye mioyo yao. So tunafanyaje sasa? Mungu akaniambia niko karibu sana sana kuonyesha hasira yangu. Imagine niko kwenye maombi, sina nachojua, nasikia andiko linaimba huko ndani. Watu hao kwenye akili zao hawana akili, yani kwenye fahamu zao hawana fahamu hata ya kukaa na kutafakari yanayokuja kwenye siku zao za mwisho. Yaani wamefungwa akili kiasi kwamba hata ya kukaa na kutafakari yajayo hawana. Hawana. So mimi nikamchukua Tundu Lissu nikapeleka mbele za Mungu. Huyu hapa huyu mtu. Ni mahaini kweli Mungu unajua, mimi sijui hizo sheria. Ni mahaini kweli wewe unajua. Ameonewa wewe unajua, lakini wewe haki yako inasemaje? Haki yako kama Mungu inasemaje? Wewe ndio muumba wa watu wote. So unajua ya sirini na unajua ya wazi. Unasemaje? Huu ni mwaka wa uchaguzi, amezuiwa kufanya chochote, yuko ndani, anatetiwa vibaya. Mungu, kauli yako ni ipi kwa huyu mtu? Mungu ameniambia ujumbe ambao niliandika. Kwa watu ambao wamepitia mitandaoni mmeona, naomba niwasomee kidogo alafu nitawaeleza kitu ambacho kinaenda kutokea. Baada ya maombi, hiki ndicho Mungu alichoniambia. Kwanza akanipa ujumbe wa kumtia moyo. Lakini cha ajabu Mungu alichoniambia, ameniambia hivi, viko vikao vitatu bado kumuhusu, bado vikao vitatu. So hivi vikao vitatu simaanishi vile anavyoitwa mahakamani. No. Kuna sehemu vikao vinakaliwa vinavyopanga kumuhusu yeye. Na kikao cha kwanza hakitakuwa na maamuzi. Kikao cha pili hakitakuwa na maamuzi. Kikao cha tatu hakitakuwa na maamuzi tena. So wakati wamekosa maamuzi kwenye kikao cha tatu, wameamua iwe itakavyokuwa, ndio Mungu anatokea na Mungu anaamua. Na hakuna atakayependa vile Mungu ataamua. Hakuna atakayependa. Na sio tu watawala, mpaka watu ambao sio watawala pia hawatapenda vile Mungu ataamua. Kwa nini? Walipewa jukumu la kusimama kwenye zamu zao kuomba, hawakuomba. So kuna maamuzi ni magumu. Mimi nililia machozi baada ya kuona kinachotokea. Kumbuka hii sentence nakuambia, haya maamuzi Mungu atakayoyafanya hayatachukiza tu watawala, hata watu ambao sio watawala wenyewe wataumia vile vile. Ujumbe wa faraja na matumaini kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu. Najua siwezi kukufikia ulipo ana kwa ana, lakini naomba ujue kuwa maombi yangu yanaweza kukufikia popote ulipo. Katika maombi yangu niliongea na Mungu wako, Mungu wa haki na uaminifu, Mungu wa wateswao na waliopuuzwa na watu. Na wakati na kuombea amenifunulia mambo ambayo yaliniumiza moyo, machozi yakanitoka, lakini pia akanipa tumaini kubwa juu ya hatima yako. Mungu ameniambia ataendelea kupitia machungu, misukosuko na hila za watesi, lakini asivunjike moyo. Kama akivumilia mpaka mwisho, ataona maadui zake wakizama shimoni, huku yeye akiinuliwa juu. Mpendwa Tundu Lissu, kitendo cha kusukuma mahakamani kimewaumiza Watanzania wengi, kimevuruga nafsi za wapenda haki na kimeacha doa la huzuni kwenye mioyo ya wengi. Lakini nakuandikia kukuambia bado hujamaliza, bado safari yako ina maana na bado Mungu hajaacha kazi yake ndani yako. Usivunjike moyo. Mungu hupimwa. Mungu hapimwi na makelele ya walio na nguvu ya dola wala kwa mapenzi ya wanadamu waliopewa mamlaka ya muda. Mungu hupimwa kwa uaminifu wake wa muda wote. Tanzania ni ya Mungu na karata zake anazichezesha kwa namna yake. Usihofu, maana si kila kinachoshangiliwa leo ni ushindi wa kesho. Zingatia neno, si kila kinachoshangiliwa leo ni ushindi wa kesho. Tuko pamoja? Najua unaumia sana kwa mengi, risasi haikutosha. Sasa dharau, misukosuko, misukumo na mateso ya hadharani. Lakini kumbuka, Yosefu au Joseph au Yusufu. Yusufu alitupwa shimoni lakini akaishia ikulu. Mordekai alivikwa mavazi ya kifalme na Haman aliyemtaka auawe. Ndivyo Mungu anavyo kuandalia kushangaza taifa hili. Haya ni baadhi ya maneno ambayo Mungu ameniambia nikufikishie. Namba moja, nitanyamazisha kila ulimi unaonena maovu juu yake. Nitanyanyua jina lake tena mbele ya mataifa. Nitamvika mavazi mapya, mavazi ya heshima. Maadui zake wengi hawataona mwisho wake, bali watashuhudia ushindi wake. Tundu Lissu, najua si kila mtu anaelewa mzigo wa kuwa mpigania haki, lakini Mungu anakuelewa. Wewe ni sauti uliyobeba kilio cha wengi, na kila kilio hicho kiko mbele za Mungu kama sadaka ya damu isiyo na hatia. Mungu ameniambia uendelee kusimama katika haki, uendelee kusema hata kama hawataki kusikia, maana ukimya wako unaweza kuwa usaliti kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo nakuombea nguvu mpya katika mwili na roho na nafsi, ulinzi wa kiungu usioonekana kwa macho ya kibinadamu, hekima isiyoshindwa na ujanja wa watesi, uvumilivu mkubwa katika mashambulizi yote. Tanzania itajua tu ipo sauti iliyoitwa kwa wakati huu, na hiyo ni yako. Na mimi kama nabii wa taifa hili nathibitisha kuwa Mungu hajamalizana na wewe. Usiogope, usishuke moyo, usikate tamaa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na utang'aa kama nyota katika giza nene. Na kama ujumbe huu utasomwa mbele yako, ujue sio maneno ya mwanadamu, bali ni sauti ya Mungu ikisema na wewe. Isaya 54:17, hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Sema amen. Sema amen. So Mungu akanipa ujumbe kwa ajili yake, lakini haikutosha. Katika namna ambayo sikutazamia, andiko likaanza kuimba huku ndani. Andiko likaanza huku ndani. Nikaitafuta, bahati nzuri sasa hivi kuna Google, ukiandika maneno unayoyasikia nakuletea. Nikaonyeshwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 28 kuendelea. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Nimetukana? Na nimetukana, nimesoma andiko. Yaani sauti inakuja huku ndani. Maana taifa hili ni watu ambao hawapokei mashauri. Imagine Mungu anasema hivi sivyo, hivi sivyo. Kila mtu anaimba wimbo mmoja. Wamenyamaza. Unajua kwa sababu gani? Fahamu haimo ndani yao. Ni mimi nimesema. Sijui andiko nimeletewa, nitafuta. Okay, nini kinatokea sasa? Kwa jinsi walivyoharibikiwa, hata ile kukaa na kujiuliza mwisho wao utakuwaje, hawawazi. Na wafahamu wale wafalme ambao waliongoza wakaonywa, wakaonywa hawakusikia. Mwisho wa siku mtu akaenda akala nyasi miaka 7. Na wafahamu wa watu walikuwa wanaonywa hivi hivi, acha, usifanye hivi, Mungu hapendi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa sababu ya mamlaka walizonazo, silaha walizonazo, ulinzi walionao, utamwambia nini? Anaamua kuamua anavyotaka. Kikomo cha kiburi cha mwanadamu wala hata sio mauti. Mauti mbona sio shida, kwa sababu mtu atakufa. Kikomo cha kiburi cha mwanadamu ni ninapoadhibiwa na Mungu. Ogopa adhabu ya Mungu, haitamaniki. Mungu anaweza akakuruhusu uishi, lakini akakupitisha kwenye ukame wa hali ya juu, sio ukame wa afya, sio ukame wa hela. Mungu anaweza kukupa ugonjwa ambao ni wa aibu, kufa haufi na unateseka. Hebu imagine mtu ushawahi kuwa kiongozi mkubwa wa heshima, unaugua ugonjwa wa aibu ambao hakuna mtu ambaye hatajua. Yaani sio, unaelewa vizuri, natamani kuongea kwa lugha ambayo natamani, lakini ni nchi yetu haiko sawa. Lakini nataka nikwambie ukweli kwamba waza, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Naamani. Unamjua Naamani? Alikuwa nani? Alikuwa mkuu wa majeshi. Naamani alikuwa mkuu wa majeshi, si ndio? Hebu waza mkuu wa majeshi, nani asiyemjua? Heshima gani anapewa? Anapigwa sauti ngapi? Kibao. Lakini alikuwa nani? Alikuwa nani? Mkoma. Aliondoka ukoma ni daktari? Ni nani? Nabii. Sasa sikiliza, kuna mtu anaweza kuwa na kiburi cha namna yoyote ile, ana jeshi na kila kitu, analindwa na nini, utamwambia nini? Kuna sehemu Mungu anafinyaga, na Mungu akifinya hamna mtu akusaidia. Jeshi alikusaidii, dokta akusaidii, fedha ikusaidii, unateseka na unajiuliza kabisa, unasema natamani ningerudi nyuma nikafuta makosa yangu. Haiwezekani. Farao alionywa mara nyingi, mapigo 9 yote wapi, 10 wapi, akawa na moyo wa kiburi. Kilichotokea ni nini? Aliangamia wapi? Kwa bahari ya Shamu. So hii ni sauti ya Mungu kwa taifa, haki itendeke. Mnajua hata mkiwa peke yenu hila ni nini na haki ni nini, mnajua mhaini anakuaje na mtu ambaye amekosea kawaida, mnajua mtu anayepigania haki yupoje na mtu ambaye mnamuonea, mnajua. Hata ukikaa peke yako hamna anayekuzunguka. Unaweza ukapata faraja ya watu wengi. Kuna muda unakaa peke yako, peke yako hamna anayekuangalia. Unajiuliza, hivi kweli mimi Dennis natembea, pumzi ni ya nani? Ni ya Mungu. Uhai ni wa nani? Ni wa Mungu. Kiburi cha nini? Kiburi cha nini? Yaani mimi natamani tu mtu aketu awaze leo hii ndio na mamlaka na amuru vitu vinakwenda sawa.
Nini kinatokea? Kesho sitakuwepo hapa. Haya ninayoyafanya ni mbegu napanda. Na bahati mbaya unaweza usivune wewe. Mungu akakuacha ukashuhudia watoto wako wanavuna. Baba yangu alikuniambiaga hakuna maumivu makali ambayo mzazi anaweza ka experience kama kuona mwanae anateseka na hawezi kumsaidia. Na akaniambia hakuna maumivu makali kwa mtoto kama kuona mzazi wake anateseka na hawezi kumsaidia. Usiombe. Usiombe. Hebu waza mama yako ana shida na huwezi kumsaidia na unamwona anapoteseka. Waza mwanao ana shida, anateseka na huwezi kumsaidia. Yale maumivu ulionayo. So kuna adhabu nyingi za Mungu, lakini Mungu ni wa upendo. Kabla hajakuadhibu anatuma sauti. Ndani ya taifa sauti zimeinuka, hana anayesikia. Nje ya taifa sauti zimeinuka, hana anayesikia. Mungu ameniambia anainua sauti kutokea ndani. Ndani. Kuna watu wataibuka baada ya bunge kuvunjwa, wataanza kusema free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, huyu mtu aachiwe, huyu mtu aachiwe. Hiyo Mungu ameniambia hiyo ni sauti ya pili kutoka mwisho. Yaani hiyo sio ya mwisho. Watainuka watu kutokea ndani ya chama wakisema Tundu Lissu aachiwe huru. Si ndio? Wasiposikilizwa na hao, Mungu anasema bado pigo hili, bado onyo hii moja, moja pekee. Moja. Na unajua ni onyo gani? Tutamwona mkuu wa nchi kwenye kiti cha heshima cha urais tena. Si, watu si watashangilia, ni jambo jema, si ndio? Kumbe mbele za Mungu ni nini? Ni mtego. Najua hujanielewa. Yaani wakati Mungu anainua watu kutokea ndani kwamba hao wa nje ni wapinzani, hamna shida. Wa ndani wanakuambia mwache mtu huru. Mwache mtu huru. Utakuwa na kiburi bado unang'ang'ania. Mungu anakuambia hamna shida. Unataka nini? Kiti. Kwa sababu umemzuia ili msishindane. Chukua kiti. Unakaa kwenye kiti ukijua umeshinda. Sisi wa roho tunaelewa kinachotokea ni mtego. Unakaa kwenye kiti afu utaona Mungu amenionyesha katika vitu ambavyo sibunigi, ni unabii, sibahatishi. Nikiongea kitu kimekuwa na sihitaji mtu aniambie nimeamini, hata usipoamini I'm a prophet. Yaani sihitaji mtu aseme hivi nabii ukizungumza, hata usiposema najua, kwa sababu najua nilipotolea, sio kwenye dunia kawaida. So I traveled so far, I went beyond time, nilienda nje ya muda and I saw this clearly. Mti mkubwa hautadondoka. Mti mkubwa hautadondoka, ila matawi yake yanatikiswa na mengine yatadondoka. Lengo ni nini? Mti mkubwa ukose faraja, mizizi yake itakatwakatwa, alafu mti utabaki ukiwa umeelea namna hii, alafu anguko lake litakuwa ni jepesi sana kama kusukuma mlevi namna hii. Elewa, utaelewa ukiwa mkubwa, si ndio? Mti unakuwa imara kwa sababu kuna nini? Kuna mizizi imeshikilia na matawi na balance vile, si ndio? Mungu ameniambia hata udondosha mti mkubwa, hata kama akiwa na kiburi kiasi gani, mti mkubwa utadondoshwa, utaachwa, lakini matawi itapukutika, alafu mizizi itakatwa, alafu siku ya kudondoka utadondoka kivyepesi sana, na kila mtu atashuhudia kwamba hili ni pigo la Mungu, wala hii sio kawaida. Everyone will see. Lakini kuna kitu hapa ambacho kinafanyika. Cha kwanza, kutokea ndani watu watainuka, watasema free Tundu Lissu, wacha huyu mtu awe huru. Yule mtu ana mke, ana watoto, hajafanya makosa kiasi hicho, lakini kwa sababu tu kuna vita za kisiasa mnamkamata, mnamshikilia na mnaona mko sawa kabisa. You eat, you drink, you sleep, you are okay, no problem. There is a judge. Kuna hakimu ambaye anahukumu kwa haki na hadanganyagi. So Mungu ananiambia kitu cha ajabu sana hiki hapa. Akasema hivi, maana hawa ni taifa wasioshauri wala fahamu hana ndani yao. 28 sio issue, 29 ndo hatari. Anasemaje? Laiti wangekuwa na akili, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Can you imagine? Hili andiko mimi silijui, naletewa ila kwanza, la pili nimekuta hapo. Watu hawa ndani yao mnafahamu. Alafu anasema laiti kama wangekuwa na nini? Na akili. Akili ya nini? Ya kukaa na kutafakari mwisho wao. Haya mambo tunayofanya mwisho tutakuwa ni lini? Hakuna. So ukiendelea kusoma utagundua mengine ambayo ni hatari zaidi. Mimi sitaki kuzungumza kwa sababu sikupewa hayo. So kama Mungu mwenyewe ananiambia hivi kwamba laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao. Maanake Mungu ananiambia waonye, mwisho si mzuri, wape akili, waambie watafakari upya. Hawatapungukiwa chochote kumwacha huyo mtu. Na bahati nzuri kwa mazingira yaliyopo sasa hivi, huyo mtu hawezi kuwazuia kwenda na wanakotaka kwenda. Wamwache huru tu waende wanakotaka kwenda. Safari iko wazi, waende, lakini waache mtu huru huku. Mimi najua hasira ya Mungu, nimeshuhudia. Najua Mungu anavyoamua ni mbaya. Na bahati nzuri Mungu akiamua kuzungumza hatumii watu wanaowataka wewe. Anatumia Mungu anaowataka yeye. Na mara nyingi watu ambao ni waombaji, wanaoombea jambo fulani, ni wepesi kudaka taarifa za mbinguni zaidi kuliko watu wa kawaida. Mimi siwezi kumtukana rais kama siku zote nasema, siwezi kumponda, siwezi kufanya chochote, ila mimi nachoweza ni kuzungumza kile ambacho Mungu ananipa.
Kesho Mungu akiniambia Mama Samia atakuwa rais wa Tanzania, nije nitangaze. Nitatangaza kwa sababu gani? Ameniambia. Lakini sasa hajaniambia hilo, siwezi kutangaza. Mimi nazungumza nilichoambiwa. Tundu Lissu mbele za Mungu kabisa. Mungu anataka awe huru. Yaani ni Mungu anataka awe huru. Lakini kuna mifumo yetu ya kibinadamu, Mungu hawaingilii, anawaonya kwanza. Ananyanyua watu mbalimbali. Sauti ya ndani wameizuia. Hamjasikia sauti ya nje? Watu kutoka nje hamjawasikia, kutoka Kenya na nchi zingine. Mpaka wazungu wanazungumza. Isha kutokea kwenye nchi ukasikia sauti za nje zinapigwa kwamba mwacheni mtu. Hauogopi. Hauwazi. Hauwazi. Bila sema laiti kama ungekuwa na akili wakati tunakutafakari kuhusu mwisho utakavyokuwa, wasingeamua wanavyoamua. So ombi langu kama nabii, Mungu ameniambia haya, huyu mtu achiwe huru. Sio kwa sababu hajakosea. Pengine amekosea, mimi sitaki kujua kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo vitu. Lakini waangalie namna nzuri ya kumpatia haki yake. Kama amekosea na kwenda mahakama, kwenda kufungwa, kuhukumiwa, haki zitendeke, ijulikane moja, kuliko kumpotezea muda afu mwisho wa siku hamna kesi yoyote. Inaumiza sana. Amen. Na kumbuka kibaya, nimesema kibaya ni kwamba hawataumia adui zake peke yake, na taifa pia litaumia, na watu ambao hawajaomba pia wataumia. So unajua ni adhabu gani? Wewe hujui, ila mimi najua ni adhabu gani, na ni mbaya zaidi. So ukipata nafasi ya kuomba, omba. Mimi sitaacha kuomba. Mimi namuombea. Mara ngapi tunamwombea Mama Samia hapa? Si mara nyingi tunaombaga hapa. Mara ngapi tunamwombea viongozi? Tunaombeaga hapa. Tushakuombea Mama Samia mabaya au viongozi mabaya? No! Sio jukumu letu kuombea mabaya, sisi tunaombea mema. So Mungu akitoa ujumbe inabidi uende kama ulivyo. Mimi sina maslahi naye, sio simjui, sikutana naye. So siongee kwa maslahi ya namna yoyote ile. It's God speaking. It's God speaking. Kwa nini? Mungu anajenda naye. And I told you this very earlier. Niliwaambia mapema Mungu anajenda naye. Hajawa mwenyekiti, hamna cha no reforms, hamna cha nini. Mungu akasema anajenda naye. So bado Mungu anasafiri naye. Mwacheni huyu mtu awe huru. Amen. Bado vikao vingapi? Narudia, bado vikao vitatu. Sasa hivi vikao vitatu unaweza usielewe kwa haraka haraka. Inawezekana ni vikao vya mahakama vitatu. Inawezekana, lakini Mungu alichoniambia ni kwamba sio vya wazi tu, vya sirini. Wakati mahakama inaendelea na mambo yake, kuna vikao vitakaliwa vitatu. Cha kwanza hakitakuwa na maamuzi, cha pili hakitakuwa na maamuzi, cha tatu hakitakuwa na maamuzi. Kwa sababu vyote vimekosa maamuzi. Kuna kundi la watu wanasema hivi, free him. Kuna wengine wanasemaje, let him be where he is now. Si ndio? Nini kinatokea sasa? Mungu atamruhusu afike anakotaka kufika. Alafu hapo mbele Mungu alisaidia taifa lake. Sema amen. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza.